Sema Mungu amubariki baba yetu mkubwa, tunampenda sana. Na sisi majembe tumeamua leo tuje kabisa.
Sawa sawa, pamoja sana.
Yes, yes.
Baba amefanya jambo kubwa kinyama.
Mungu azidi kumpa uwezo mkubwa.
Kwa nabii mkuu haikatai. Kwa nabii mkuu haikatai. Bwana, mimi naitwa Angel aka Chibonge Mwepesi. Hapo.
Jamani, leo nimeona hili jengo limependeza. Na nataka niseme jambo moja, kwa kuwa leo nafanya ufunguzi wa hili jengo rasmi. Kwa hiyo limejengwa, sasa tunalifungua kabisa liweze kufanya kazi ya Mungu. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo nazidi kuwahimiza, zidi kuwa na ushirikiano na wanakijiji wote kwa moyo mzuri, moyo wa upendo na mshikamano. Wanakijiji, kijiji kinataka kuona upendo. Kama kweli hili ni kanisa, basi kuwe na nini? Upendo. Watu wakija wana matatizo watatuliwe mahitaji yao ya kiroho na ya kimwili. Lakini pia jambo lingine, mshirikiane na wazee wa kijiji. Mimi nimefurahi sana kuona wale wazee uliowatambulisha mwanzo, wale Malaigwena. Wazee kama hawa ni muhimu kushirikiana nao. Lakini pia ni muhimu kushirikiana na serikali ya kijiji. Ni muhimu sana serikali ya kijiji kushirikiana nayo, maana serikali ndio inatupa wepesi wa kuendesha mambo yetu. Lakini vile vile ushirikiano na makanisa mengine yaliyoko huku. Hili ni jambo zuri. Sisi hatukuja kuleta vita vyovyote na makanisa mengine, tumekuja kuleta nuru ing'ae zaidi.
Na sidhani kama kuna kanisa litachukia kwa sababu nimemtuma Apostle Jacob hapa. Kwa sababu mimi naona hata kwenye taarifa za habari huwa tunasikia kama kuna vita nchi fulani, tunasikia na nchi zetu zinatuma nini? Wanajeshi wanaenda. Wakifika kule wale wanawachukia kwamba kwa nini mmekuja kutuunga mkono? Kwa hiyo huyu amekuja kama mwanajeshi mwenzenu sasa kupiga vita mapepo, nguvu za giza, kufungua watu ili watu wawe huru, watu washike fedha mkononi, wafanye kazi. Pia nataka kuwahimiza watu wote mfanye kazi kwa bidii. Msitegemee tu kuambiwa kesho mtapokea majumba, kesho mtapokea magari. Yanatoka wapi? Vyote hivyo vinatoka kwa kufanya kazi, tena kazi kwa bidii. Ila neno la Mungu linakupa wewe wepesi wa kufikia muujiza wako katika maisha. Ndio maana tunamuita Mungu. Sasa baada ya kusema hayo, nitoe tamko la wakfu na ufunguzi wa kanisa. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, akaniweka mpaka kizazi hiki na kwa wakati huu, nikaweza kujenga jengo hili kwa ajili yenu. Jengo hili likawe baraka kwa kila atakayefika eneo hili. Jengo hili likaguse kila atakayefika eneo hili. Kila atakayesali mahali hapa akikanyaga tu magonjwa yake yote yaondoke. Kila atakayefika mahali hapa, kila hitaji atakalokuwa analiomba likajibiwe. Kila atakayepita hata njiani akielekea tu jengo hili akasema Mungu wa jengo lile pale wanaomwabudu Mungu wa NgurumoYaUpako, Mungu atamsikia na kumjibu, kwa sababu leo hii ameniheshimisha kusimika jengo hili kwa utukufu wa jina lake. Naliweka wakfu jengo hili likawe la baraka, kwaya zitakazoimba, waimbaji mbalimbali, kukawe ni baraka. Watu wapya watakaokuja mahitaji yao yakajibiwe. Watoto watakaozaliwa na kubarikiwa mahali hapa wakawe baraka. Watu watakaobatizwa katika eneo hili wakawe ni baraka. Kila kitu kitakachofanyika mahali hapa kikawe ni baraka, kuanzia sasa na milele. Iwe hivyo. Amina. Natangaza kwamba nimeliweka wakfu jengo hili kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuanzia sasa nimelifungua rasmi. Baada ya mimi kusema hayo, nimekamilisha kazi yangu ya kufungua kanisa kwa mambo matukufu yaliyofanyika. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asante. Asante Yesu. Thank you Jesus for all you've done for me. Asante Yesu kwa kuwa mwema. Here we go, here we go. Twende, twende, twende. Asante Yesu kwa kuwa mwema. Asante Bwana Yesu, Bwana mimi nashukuru. Asante Yesu kwa kuwa mwema. Umenipa baraka nyingi, siwezi kueleza. Asante Yesu kwa kuwa mwema. Mambo mengi maishani Bwana, Bwana mimi nashukuru. Thank you Jesus.